Ambaye napenda sana kujifunza. Napenda sana kujifunza na si mwepesi wa kusema kama ambavyo huwa nakaririshwa kwamba jamaa akifungulia koki. Hapana, ninao uwezo wa kuongea hata dakika 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nashukuru sana. Moja kwa moja nimshukuru Mungu kwa ajili ya namna ambavyo ameniwezesha kuweza kutoka na kuwa huru au kuwa nje.
Amen.
Lakini pia shukrani zangu kabisa kabisa ni washukuru kanisa.
Amen. Ndio.
Nitashukuru tena na tena, na kila ambapo huwa ninashukuru siache kusema kwamba si ninashukuru kwamba naogopa kukaa ndani.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio huwa lugha ambayo sisahau, kwa sababu ukiona nashukuru sana unasema ala, na ukaogopa kwenda. Mimi nashukuru kuwepo nje, si kwamba nashukuru kwamba nilikuwa naogopa kuendelea kubaki ndani.
Amen. Aha.
Kwa sababu moja ya kitu ambacho nimemshangaa Mungu ni kwamba nilipokuwepo siku hizo 8 zote kwenye kizuizi ambacho nimependa kutumia lugha moja kwamba nikiwa kama kuku wa kufugwa au kuku wa kienyeji. Namshukuru Mungu sana, nilikuwa na amani.
Amen.
Nilikuwa na amani, yani nilikuwa na, hakuna mtu ambaye alifika selo alinikuta nina huzuni.
Ndio.
Kila aliyenikuta alinikuta nina amani.
Naam.
Nina amani, yani nina amani zote, yani nina amani, unafikiri niko kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafikiri niko kwenye ibada. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu sana kwamba kanisa nilipotoka nimeona vile ambavyo upendo wa watu wa Mungu mliokuwa nao tofauti na nilivyokuwa ndani, kwa sababu kule ndani unaona uko peke yako.
Amen.
Ulishazoea maisha ya kwamba utawasiliana na huyu, utafanya hiki na kile na kile, lakini unakuwa kama ni kuku wa kufugwa. Nikawa naongea na baba jana, nikawa namwambia kwamba kuna wakati unaweza ukaenda chooni Alhamisi ukajikuta unaenda Jumamosi. Unaenda Jumamosi.
Naam.
Kwa hiyo lakini unakuta niko na amani zote.
Ndio.
Niko na amani zote kwa sababu kwa mujibu wa Biblia sikuwa na kosa.
Ndio.
Kwa mujibu wa haki yangu mimi kwa Mungu wangu ilikuwa ni wajibu wangu kufanya ambacho nilikuwa nimekifanya.
Naam.
Lakini kwa taratibu na kisheria za wao, si tu mimi na wengine wengi ni makosa. Kwa sababu kama baba anavyosema wakati mwingi kwamba sheria ikiamua kufunga na kufunga dakika yoyote na saa yoyote.
Amen. Ndio.
Yaani dakika yoyote akiamua kufunga, yani wala usije ukajidhania hapo ulipo una makosa.
Naam, kweli.
Nakwambia hadi nguo uliyovaa, Bwana asifiwe sana, wanaweza kuitumia kukufunga jela.
Amen.
Nguo hiyo uliyovaa, hiyo hiyo uliyovaa. Atakuuliza tu swali, hili shati umenunua wapi? Nimenunua duka fulani. Tumepanga utaratibu wa kwamba ukinunua kitu dai risiti.
Daisy.
Usipodai risiti na wewe unakuwa kwenye hatia. Tupe risiti ya hiyo shati. Tupe risiti ya hiyo ndala. Tupe risiti ya hizo sendo. Una risiti za hivyo vyote?
Ngapagwa chintu ba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utajikuta huna risiti. Kipande kubwa tunafanya biashara ndogo ndogo hapa. Nenda kwenye sheria, kuna utaratibu. Unapofanya biashara lazima uwe kwenye usajili fulani, wakupe na kitambulisho fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku wote sisi kwa mujibu wa sheria tuko kinyume na sheria. Isipokuwa walioshika mipini ndio wataamua kwamba tukushughulikie kwa sheria ipi. Tuanze na lipi? Kwa shati ulilovaa. Haleluya.
Amen.
Au kwa boxer. Au kwa sendo au kwa kiatu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwamba nimekwenda kwenye mazingira ambayo kiujumla nimeenda kujifunza na kujua Allah. Kumbe haya ndio maisha ambayo nimejifunza sana nilipokuwepo kule, nikasema ndio maana asilimia karibu 90 ya watumishi wa Mungu waliouawa, amen, waliouawa waliuawa na mamlaka.
Amen. Kweli kweli kweli.
Imani au dini, niseme dini iliungana na mamlaka ya kiserikali. Yaani wengi walio tangu wakati wa manabii mpaka Yesu, kuna makuhani, kuna viongozi wa kiserikali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambao unaona mpaka Stefano anawaambia wale wazee ya kwamba ninyi ndio mliowaua manabii, mliowaua baba zetu wa zamani, halafu mmekuja kumuua na Yesu.
Amen.
Alijua kwamba kwa hapa siwezi kutoka, wakamuua. Stefano ndio ilikuwa damu ya kwanza kumwagika kwa ajili ya imani baada ya Yesu. Lakini unaona mbele wanakuja baadhi ya watumishi wengi wanauawa.
Wanachinjwa, kwa sababu hata kihistoria mitume 11 wa Yesu ni mmoja tu aliyekufa kifo cha ugonjwa au kifo cha kawaida. Naye siye tu alikufa kifo cha kawaida, hapana. Yohana anamsoma kwamba alikufa kifo cha kawaida, walimtumbukiza kwanza kwenye pipa la mafuta akachemshwa. Alivyochemshwa hakufa. Wakakuta jamaa mafuta yamechemka na jamaa liko mule lina survive, wakalitoa.
Bwana Bwana.
Ndipo wakalipeleka kisiwa cha Patmo, walau walitupe huko likafie huko. Bado jamaa akatoka salama. Alipotoka ndipo akaenda kuwa askofu wa Uturuki kwa wakati huo.